Nimewaita ili muweze kuwapatia wananchi. La kwanza, tunamshikilia kijana mmoja anaitwa Pascal January Ngamila, ana miaka 21, ni mkazi wa wilaya Kalambo. Huyu tunamshikilia kwa kosa la mauaji. Ni kwamba amemuua baba yake mzazi kwa kumpiga shoka shingoni mara mbili. Huyu aliyeuawa ambaye ni baba mzazi wa huyu kijana anaitwa January Mshindo Ngamila, yeye ana miaka 83. Tukio lenyewe lilitokea tarehe 29 Oktoba, kwa maana ya juzi, leo tarehe 31. Kwa hiyo ilikuwa ni juzi tu. Huko ni kijiji cha Kalepula, wilaya Kalambo, mkoa wetu huu wa Rukwa. Chanzo ni mzozo kati ya hao wawili, kwa maana ya baba na mtoto. Baba alichota maji kisimani, kwa akataka ayatumie yeye. Huyo kijana akalazimisha kutumia hayo maji, basi kwenye mzozo huo ndo likaibuka hili. Kijana akakasirika, akachukia, akachukua shoka akamkata baba yake mara mbili shingoni na kusababisha kifo pale pale. Kijana huyu tumemkamata, tuko naye, tunaendelea kuchunguza, tukikamilisha taratibu zetu za kisheria atafikishwa mahakamani. Hilo ni tukio la kwanza. Lakini la pili, hili ni la babu. Babu amefungwa kifungo cha maisha jela baada ya mahakama kujiridhisha kwamba ametenda kosa la kuwabaka wajukuu zake wawili. Huyu anaitwa Joseph Ruben Nyasio, ana miaka 40, ni Mfipa huyu, anakaa kijiji cha Kasekera, hii ni wilaya Sumbawanga vijijini. Na hao watoto aliowafanyia ukatili huo wa kuwabaka, mmoja ana miaka 7 lakini mwingine ana miaka 8. Hili tukio ni la tarehe 29 Juni mwaka huu. Mbinu aliyoitumia ni kuwarubuni wale watoto kwamba aende nao shambani wakachume mapera. Kwa hiyo huko shambani ndiko alikofanya unyama ule. Baada ya kuwa tumekamilisha taratibu zetu za kiuchunguzi, alifikishwa mahakamani huyu mtuhumiwa, na baada ya mahakama kujiridhisha jana tarehe 30 mwezi wa 10 kwamba kweli ametenda kosa hilo la kuwabaka hao watoto wawili, basi mahakama imempa kifungo cha maisha jela. Nitoe wito kwanza, wananchi waendelee kushirikiana na jeshi lao la polisi. Mbali na matukio haya, mkoa wetu uko salama, waendelee kutupa taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi. Lakini tamaa za kingono, tamaa za kimwili, watu wazima wapo. Kwa nini watu wasifuate taratibu tu? Ukimwangalia huyu tunamuita babu, lakini bado ana umri wa kawaida, miaka 40. Ana mke huyu. Anatoa wapi tamaa za ovyo ovyo namna hiyo wakati mke wake yupo? Kwani nitoe wito kwa wananchi, tuache tamaa za ovyo ovyo. Basi ni